Nani bro? Mimi sasa hivi kiuhalisia kabisa nataka yani
Yaani
Ndizi nzuri sana.
nipungue. Umesikia? Nataka nipungue. Yaani mwili uishi. Hapa unavyoona sasa hivi nimekula tu karanga na juisi toka jana usiku ni
unataka kupungua unakula karanga hiyo.
Shangaa juisi nataka kupungua.
Hata kama mtu uelewi kweli Mungu.
sio mbichi za kukaanga zile.
Ah,
Bora ungekula mbichi sasa.
zina cholesterol mbaya.
Kwa hiyo nachukua tu mbichi zile, labda nanunua na kajuisi.
Aya.
Juisi gani?
Juisi za embe tu hizi kawaida.
Ah.
We, juisi ya embe ina mafuta ile. Yaani vile tu hawajaandikaga kwa vitabu vingi. Ni mbaya ile inanenepesha. Ai.
Ah, sasa mimi ninachofikiria yani
Yaani vyakula vya kufanya usinenepe vipo vingi tu. Kwa hivyo ndo vya kuzingatia.
ndio
Zingatia vyakula ambavyo havinenepeshi.
kwa hiyo inaweza yani nikawa tu labda nimepika ugali, nimepika zangu.
Aya.
Hapo unamaanisha ugali gani?
Yani napika tu ugali na vimboga vya majani usiku nakula na lala.
Unataka upungue kwa ugali kweli?
Macarbohydrate au sijui manini.
Kwa hiyo hapo natakiwa nile basi labda
Yaani umesikia, yani vyakula vya kufanya mtu apungue vipo vingi seti.
Viko kibao tu.
Vipo vingi. Kwa hiyo hivyo ndo vya kuzingatia.
basi umesikia?
Kula hivyo vyakula unapungua.
Kama hiyo karanga basi mimi niwe hata nachemsha majani ya maboga yale. Nachemshia yale maji yake.
Ndugu yangu kupungua sahau. We maboga, usikie hata hilo neno.
Alafu maboga sasa hivi yana nili mbolea wanatumia
Kuna kupungua kwenye maboga?
Ya kisasa yani ni ngumu sana.
yani wewe kama unataka kupungua tafuta misosi kabisa.
Yani kuna vyakula kabisa vya maana ambavyo ukila mtu unenepi. Vipo vyakula vingi sana sana ambavyo ukizingatia kwamba chakula A B C D ukavila kwa mpangilio unenepi, you still be model safi.
Lakini vyakula wanavyosisitiza si labda ule tu nyama. Mimi nyama ni sile. Ah, sili nyama. Sili nyama, yani mimi sili nyama. Nakuwa nachemsha ile supu yake, nalia na mkate tu.
Aya.
Nalia.
Yaani sasa hapo bora ule nyama tena. Yaani supu, yani kwa sababu unaichemsha ile nyama inatoa mafuta na nili zake zote zile, alafu unaenda kunywa tena.
Mdogo wangu mimi nakwambia, yani vyakula vya kufanya mtu apungue vipo. Yaani ndio hivyo inabidi ule, lakini hivyo ukisema ule hivyo unajidanganya.
Sasa hapa mimi ndo najiuliza chakula gani? Basi nisie chakula chochote nichemshe yale malimao, si mnayajua?
Aya.
Yaani malimao sili malimao yenyewe.
Yaani ukishasema limao,
Nakamua maji yake.
Kwa malimao mimi nilikuwa sijui, muulize mtaalamu hapa.
ndio nasema ukishasema limao utapasuka huo mwili.
Wewe tafuta misosi, mbona ipo? Au hutaki kupungua?
Yaani vyakula vipo vya maana ambavyo mtu unakula kabisa chakula unenepi.
Sasa yani
Yaani unachagua kabisa chakula hichi hapa, hichi hapa, hichi hapa, hichi, hichi. Vipo vingi sana vimetapakaa ambapo mtu anakula na
kwa hiyo
Mbona wameandika?
unenepi.
labda tu niwe siku nzima sili alafu nakunywa tu soda.
Aya.
Soda.
Sasa soda kwenye diet ipo na wewe, mbona unapenda kutuchekesha?
Sasa nile chakula gani?
So kama sasa
Ah, ngoja labda kamkubwa yeye hapa si anasisitiza nitafute chakula. Chakula gani ambacho
vyakula vipo na vinafahamika.
popcorn.
Ah, bisi.
Popcorn zile nakuwa tunakunywa na vimaji labda usiku.
Kweli kweli.
Wewe unajua popcorn inatengenezea nini?
Jamani, sisi si mafuta zile.
Mahindi.
Ndio yale yale kumbe wanga.
Mafuta, mahindi, chumvi, sukari.
Mahindi, koni.
Alafu nataka upungue.
Hivi nyinyi mnajua kwamba vyakula ambavyo mtu anaweza akala asinenepe vipo vingi sana?
Viko.
Sema tu watu watuzingatie. Vipo vingi ambavyo ukisema uzingatie.
Basi nyie mngeniambia kwa sababu mimi lengo la kupungua ni ninalo kabisa, nataka nipungue. Nyie mniambie mimi nile chakula gani?
Usile sasa hivi vyakula vya kunenepesha. Wewe unataka
Hivyo ndo vya kuacha.
Sisi yani ushauri wetu usile chakula cha kunenepesha.
Kwa sababu
usile chakula cha kunenepesha.
Alafu sio sisi ambao tunataka kupungua, ni wewe itabidi ufanye utafiti.
Sasa ndo mniambie, yani mimi ninacho hapa ninachoteseka kila siku ni kujua chakula gani ambacho hakinenepeshi ndo nisile.
yani mdogo wangu tokea mwanzo naongea nakwambia vyakula vya kufanya mtu asinenepe vipo vingi sana. Hivyo ndo vyakula. Acha na hivyo vingine.
Wewe cha muhimu ili mtu usinenepe, sawa? Haya mavyakula yanayonenepesha umeyataja yote hapa. Achana nayo.
Aache, anza kula vingine vilivyobaki sasa.
Sasa basi
Mwanzo mwisho.
nile tu labda chakula gani tu au basi mimi nisile tu kabisa. Niwe tu nakaa labda hata siku nzima bila kula.
Hivi unajua mwili ulivyo na shukrani? Yaani ile space unayoacha ya wazi inajaa mafuta. Yanajaa mafuta. Kwa shangaa ni kitambi ambacho hata hakina nyama. Ni mafuta. Wewe na kitimoto tofauti inakuwa ni ndogo.
Yeah.
Sasa mimi mbona siwaelewi? Yani nakuwa sielewi nyinyi mnacho.
Wewe unakuwa cha muhimu labda wewe ufugwe. Yaani hapo kikubwa msikilize huyu akisema akae njaa ndo tutasahau. Yaani jina lako hilo kama ni Chadi, watu hawakuiti tena, ni Bonge Bigi. Bonge Bigi.
Au BIG.
Njaa inanenepesha asikwambie mtu.
Mimi na mama mdogo wangu huko kijijini hali chochote anachokula ni shida tu. Wewe kanenepa. Kanenepa mpaka watu wanamshangaa.
Basi najitapisha.
Wewe yaani kama mtu
Sasa utakuwa umekula nini?
Kwanza kutapisha tu kwenyewe, yaani mtu anayetapika, unaonaga huu mwili?
Yaani kwanza unanenepesha. Eh.
Ndio mtu unakuwa na mashavu.
Na umu, sio.
Ni kutapika kule.
Watu wanaotapika wananenepa.
Nyama mpaka zinalala hivi.
Eh.
Kwa hiyo ngoja niulize swali. Wewe kamkubwa ndo una mwili mdogo, wewe kidogo labda ni mnene lakini hutaki kupungua. Wewe na wewe kamkubwa mnakula nini?
Vyakula ambavyo havinenepeshi.
Vyakula ambavyo havinenepeshi.
Eh.